Kwa majina naitwa Shadia Suleiman Mjauzi, ni mkazi wa hapa hapa Shunu. Mimi kero yangu kubwa inahusiana na usalama wa raia na mali zake. Kusema ukweli, hapa Shunu hatuna amani kutokana na hali iliyopo. Kila umeme unapokatwa, labda niseme umeme, tunaivunjiwa nyumba na kuibiwa. Yaani tunaibiwa kila kukicha, hususan hiki kipindi cha sikukuu tumeibiwa sana. Ufunge mlango, usifunge, yote hali ni sawa. Yaani tu kinachobaki ni kukutwa pale ulipolala. Ufunge kibanda utakuta kimevunjwa. Kusema ukweli, tumechoka na hii hali. Imetukera na imetugusa sana.
Nilipata taarifa jana juu ya eneo hili kwamba linaonekana ni tete sasa hivi kwa uhalifu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa hivi utaratibu uliopo katika kata zetu tuna wakaguzi kata. Mpaka hiyo jana tunawasiliana, mkaguzi kata wangu nimewasiliana naye, lakini hakuweza kupata sosi sahihi kwamba malalamiko hayo yametoka kwa nani. Mimi nipende tu kusema kwamba siwezi kukataa katika maeneo yangu kuna wahalifu na uhalifu unatendeka. Lakini katika kipindi hiki nikiri kabisa kwamba eneo linalonisumbua sasa hivi ni Nyihogo na sio Shunu wala Nyahanga. Lakini nisiishie hapo. Inawezekana mtu akawa ametendewa uhalifu kutokana na kutokujua afanye nini, ikawa ni kero tu katika maeneo yake. Maeneo sahihi, hata kama umefika kituo cha polisi, umekutana na mkaguzi wako kata, imeonekana imeshindikana, mimi nitatoa namba yangu ya simu.
Maeneo mengi, hata sisi wazazi, unajua kabisa mwanao ni kibaka, lakini huwezi kusema. Na wengine tuko hapa, kero ya wizi inatajwa kwa sababu wezi hawatoki mbali, wanatoka majumbani kwetu. Jamani, uongo kweli? Wengine wanunuzi wa bidhaa za wizi wako hapa hapa, uongo kweli? Maana mwizi anaiba ile bidhaa ili akauze apate chochote kitu. Wateja wa vile vyovyote kitu ni sisi hawa hawa, lakini chochote kitu kile unachokinunua kimemkata mtu mapanga ambaye unakutana naye pasi kujua kwamba jirani yako yale mapanga, wengine wako government sasa hivi wamelazwa, taarifa ninazo. Unaenda unanunua, iwe ni simu ya wizi, iwe ni redio ya wizi, iwe ni TV ya wizi, iwe ni fedha taslim. Watu barabarani hawana amani kwa sababu ya watu wachache. Ninaomba nitoe rai, lakini nitoe pia angalizo na nitoe onyo. Operation maalumu inaanza na haitasubiri ikukute kwenye tukio. Taarifa mbili tatu zikibainisha ukatajwa, utakuwa na jibu la kujibu jeshi la polisi. Tumetoa namba, mimi nipokee message 100, message 70 unatajwa, iko sababu kwa nini unatajwa. Hatutangojea jeshi la polisi likukute ukiwa mtaani unaiba. Jeshi la polisi litaanza kusafisha kwa taarifa za kiintelijensia ambazo watapokea. Hii kusubiri mpaka mtu akutwe ameshika simu ya wizi, ndio watu wanaonewa mitaani.